العالمين. الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط ويتحقق العدل بين المخلوقين وجعل لهم خلفاء يخلفونهم من بعد أممهم علما وعملا فكانوا هداة مهتدين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وجامع الناس ليوم لا ريب فيه ليحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo unwani yake si ukweli, ni shubha tu na batili. Si ukweli, ni shubha tu na batili. Yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidinin irtadahu, amemtuma kwa dini ambao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karidhika nayo hii dini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hili la Mwenyezi Mungu kumtuma kwa dini iliyomridhi, kwenye ukamilifu wa hii dini, kwa taarifa aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa ufunuo kutoka kwa Mungu ambao ni wahi, ndiye aliyemwambia achangaze ukamilifu wa dini hii. Na kwa kuwa dini imekamili na hakuna upungufu na hakuna kilichoachwa wala hakuna kilichosahalika, watu kusahau. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulibainisha hili, alisemaje? Siku ya Arafa, siku ya Ijumaa iliyotolewa ushuhuda na wakweli waliokubalika ukweli wao, wanaume waliopewa sifa za wanaume katika Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad kwenye hutuba ndefu ya kuathiri, kisha alisemaje? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii inatubainisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtuma Mtume Muhammad bidini irtadahu wa raditu lakumul islam dina. Ukamilifu wa dini ulichangazwa tarehe hiyo baada ya kubainika kukamilisha majukumu yake ya kidini na kukubaliwa Na alompa jukumu la dini kwamba umelitekeleza jukumu lako kisawasawa, hakuna la kudaiwa la ziada lililosahauliwa, wala hakuna la kupungua ambao pengine ni utofu kwetu kwa ule ukamilifu, basi tukapunguza. Dini iko kamili kabisa. Tena kwa taarifa hiyo ikawa ina sifa kuwa ndiyo khatamul adyan, laysa hunaka dinun yati ba'da hadha ad-din wa laysa hunaka nabiyun yati ba'da hadha an-nabi, na mwenye kudai utume baada ya Mtume Muhammad, na mwenye kuidai dini baada ya dini hii ya Kiislamu, faqad kafara ijma'an, mtu huyo amekufuru kwa ijmaa ya wanavyuoni. Walam yatrukna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume hakutuacha sisi illa ala almahajjati albayda, isipokuwa kwenye hoja nyeupe kabisa zinazotimbuka kwenye kitabu ambacho ncheupe kilichosifiwa kwa nurun, ambao ubainifu wake usiku wake na mchana wake huwezi kutofautisha. Lailuha kanahariha la yazighu anhu illa halikun, hapotoki isipokuwa yule mwenye kuangamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabi bayana alhalala walharam, alibainisha la halali na haram. Aharamu yote baini, ya halali yote baini. Kisha Mtume akatutahadharisha baina alhalali walharam, kupatikana umuru mushtabihat ambao la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupandia tayib, wa amarana bitahari fi ma'rifati dhalika, akatuamrisha sisi kukusudia katika kulijua hilo. Sikia vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ni 51 Suratul Mu'minun, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Sikia hapo, enyi mitume, kuleni katika vizuri, vyakula vizuri. Hapo usende mbali kusema kulu min at-tayyibati ma razaqna, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. At-tayyibat zote bayana zake ziko safi kabisa. Ukila kichafu kisichokuwa kizuri, wewe mwenyewe tu na hawa zako na akili yako iliyokeuka dini ikabainishwa. Wa'malu salihan, kisha tendeni mazuri. Inni bima ta'maluna alim, mimi kwa munayoyatenda ni mjuzi. Kwa hivyo yote munayoyatenda yanayofungamana na dini, yanayofungamana na ibada, yanayofungamana na muamala, zote Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Takutazama ufanyavyo, wafanya kidini ama tusonge. Akasema tena katika 172 Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, nidau rrahmani li ahli liman, muito wa Mungu kwa wenye imani. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, waumini pia kwamba kuleni katika vizuri katika tulivyowaruzuku. Tayyib. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kazungumza hii. Haya tuliyopata katika aya mbili hizi ni bayana za kubainishiwa mitume Mwenyezi Mungu kuwapa amri kula vizuri, na ni bayana kubainishiwa waumini wafuasi wa mitume Wale vizuri katika tulivyowaruzuku. Kwa hivyo uwazi wake hauna mushkili yoyote. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Mwenyezi Mungu kama kawaamrisha waumini lile alilowaamrisha mitume. Mitume waliamrishwa nini? Kulu minat-tayyibati. Na waumini wakaamrishwa nini? Kulu minat-tayyibati ya ayyuhalladhina amanu. Waislamu watukufu, halali iko wazi au kuna mushkili katika halali? Ukila panya buku wewe mwenyewe huwezi kutoa hoja zozote. Safi. Haramu iko wazi, halali iko wazi, haki iko wazi, batili iko wazi. Usiseme tutayaona. Haki iko wazi, huwezi haki kuifanya batili. Batili iko wazi, huwezi kuifanya haki abadan. Haki ni haki na batili ni batili, na haki yakubalika kuwa ni haki kidalili na akili. Batili haikubaliki kuwa ni haki kiakili, haikubaliki kuwa ni haki batili kidalili. Na dalili huivucha akili inyenyekee kwenye haki. Akili haivuti dalili ipeleke itakavyo, lakini akili yaweza kukusaidia wewe katika kujua dalili na kwamba lililotajwa kwa dalili ni maakul, huingia akilini. Lakini hatusemi akili moja kwa moja yaweza kutawala dalili. Tuandame lako la akili, tuache la msingi la dalili. Kwa hivyo haki iko wazi na batili iko wazi, sunna iko wazi na uzushi wazi. Sunna iko wazi kihakika kuwa ni kweli, anaoikubali Mungu kamtuma mtume aieneze sunna. Bid'a iko wazi kujulikana ni bid'a, sikuwa wazi kuonekana sunna, zingapita propaganda nyingi kwenye kuitaka bid'a uifanye ni nini? Ni sunna. Abadan, kwa sababu kuna walokinai kidalili na akili zikanyenyekea kwamba kwa kweli haya huingia akilini, lakini ya bid'a hayaingii akilini, hayakubaliki kidalili. Kwa nini? Kwa sababu sunna ni jambo ambalo mifano imechangulia, likisimama la kuhuishwa lafanya lenye asili lililochangulia. Sikilizeni vizuri, bid'a ni jambo ambalo halikuchanguliwa na mfano yoyote. Ndugu zangu katika imani, iqra qaula Allahi ta'ala, badi'u samawati wal ard. Mwenyezi Mungu kusema badi'u samawati ni mzushi wa mbingu, na kwa sababu kusema ni mzushi, yeye ndiye aliyeizusha kwa kuileta hii mbingu, na hupati kumbukumbu za kuchangulia mbingu kwa yoyote. Ndipo ikawa bid'a ukiizusha hupati changulizi ya walochangulia, ukasema hili nalifanya lilichangulia kufanywa. Hapa tu ndio tutataka mtuelewe sana ndugu zangu ni katika imani. Kwa hivyo sunna iko wazi, na sunna ya chambaa kushinda vinavyotambaa. Sunna Allahu akbar! Huwezi kupiga mfano wa chochote kikali cha kuchambaa kana kuchambaa sunna. Sunna ya chambaa kuingia pahala ambapo sura tuweza kusema hapa hakuingii sunna, na sunna ikaingia kwa bishara aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatokaa mtu kwenye kijumba na kibanda cha aina yoyote isipokuwa mafunzo na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaingia. Ndiyo sunna imeingia kwenye miji ambao hamukuitarajia kwamba kwa sunna itaingia, na imeingia na inasambaa na watu wanaelewa, na mutazidi kuelewa biidhnillahi alkarim, kwa sababu alhaqu haqu wa ahaqu an yuttaba, wallahu subhanahu wa ta'ala huwa alhaqul mubin. Lazima sunna itapenya kila pahala. Kwa hivyo sunna iko wazi, bid'a iko wazi, kujulikana kwamba kwa bid'a ni porojo tu, ni batili tu, haki ni sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa ana ushhidu Allah, mimi namshuhudisha Mwenyezi Mungu, fi hadha al-yawm al-mubarak, kwenye siku hii yenye baraka ilobarikiwa, sayyidil ayami fil usbu', siku tukufu katika wiki, fi hadha almasjid almubarak, kwenye msikiti huu ulobarikiwa, msikiti ulobarikiwa, Masjidi Ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, msikiti wa mama wa waumini. Kama ndio kusudio, kama kusudio ni Aisha mwingine, basi itakuwa ni Aisha mwingine, lakini ikiwa kusudio ni Aisha huu mama yetu Ummul Mu'minin, tunamshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anna rasula ballagha risala, kwamba mtume amefikisha ujumbe. Mtume amefikisha ujumbe. Lisingekubalika lile la tangazo la ukamilifu wa Mungu kama bado dini si kamili. Ndipo baada ya taarifa ya ukamilifu wa dini, kwa mujibu wa vitabu vinavyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yaish illa ihda wa thamanina yauman, hakuishi isipokuwa siku 81. Wa qabla mautihi bitis'i layali, kabla ya kufa kwake kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala, ya kukata mawasiliano ya mbingu na ardhi, kwa sababu mambo yameisha dini. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam fantaqala ila rafiqil a'la. Tuangalie kwa upelelezi jukumu letu katika dini hii. Twashuhudia Mtume kafikisha ujumbe. Wa adda al-amanata, Mtume katekeleza amana aliyopewa. Wa nasaha al-umma, Mtume kanasihi umma. Wajahada fillahi haqqa jihadi, kapigana kwenye njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kupigana. Hatta atahu al-yaqin, mpaka yakini ikamjilia yeye. Walyaqinu huwa al-maut, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Taraka al-umma, Mtume kawaacha umma ala al-mahajjati al-bayda lailuha kanahariha, usiku wake kama mchana wake. Ikhwata al-iman, lakini hunaka shubuhatun, pana shubha nyingi, wa abatilun, na batili nyingi, tadlisat, dalalat, kullu hadhihi tusha'u wa tunsharu baina nnas, zote huenezwa baina ya watu, na katika kuenezwa zote hizo, famin musaddiqin wa mukadhibin, kuna wenye kusadiki na kuna wenye kukadhibisha. Lakini shika barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi lharam.
Kwenye bayana hii aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kukamilika dini hii, kuna watu mpaka wafanye upambe wa kutaka kuipamba tena hii dini kinyume na ilivyopambwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bali kinyume kabisa ilivyopambwa na Mungu. Mwenyezi Mungu auliza kwa mfumo wa swali kwenye Qur'ani tukufu, sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Hili ni mpambo la Mungu. Nani nzuri zaidi? Nani nzuri sana wa kuipamba dini kuliko Mungu? Hivi wewe ni hodari kutupambia mambo yawe kwako mazuri kwa faida yako, kwa maslahi yako, lisiwe jambo lile ati halikuonekana na wazuri walopenda mazuri walioyachukua kwa mzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndipo hii khutba yetu ya leo nikaipa unwani si ukweli, ni nini? Ni batili tu. Na kweli si ukweli jamani, si ukweli, ni shubha, ni batili, ni tadlis, ni upotevu. Kulika vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abi Huraira na iko katika Sahihu Muslim. Sasa nataka ujue tu kwamba kwa si ukweli, ni batili tu, si ukweli, ni kuvucha watu tu, na asokuwa na mabadi tavutika, na kuna wanaovutika kwa sababu pengine ya shida fulani. Hamujui ya kwamba kwa mtu alijitendekeza tu katika hadhara ya maulidi, uko laini ya nyuma kabisa, akiangalia laini za mbele tamtam ni nyingi, vinono vinono, kwa sababu wale maasini ya officers ambao wako kwenye kinara cha kumkurubisha Mtume. Akipima hapa, tutagawanya biskuti sisi na majitamu, mapaja ya kuku kule ataliwa na wengine. Alipandisha, akipandisha, alipandisha tu kwa kumsali sallu ala rasul, sallu sallu alayhi. Na sasa angalieni sana, katika hadhara kwingi hatoki mwenye kuwata kupanda, hatoki. Sasa kupandisha pepo kunani? Alivunda watu, alivunda watu, jamaa mpeni ndia, mpeni na wote, swalieni Mtume, swalieni Mtume. Akaenda kule akapakia, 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 akapakia mwanamvuli wa shani. Akitoka alitoa kilipu ya ukweli kwamba kwa nilifanya kusudi na sisi tupache, manake walao wengine. Sema kama sitafanya ujanja huu tutatoka hivi hivi. Kwa hivyo ni kuvutia watu tu, mvidanganyo tu vya kudanganywa watu waone batili ni haki na haki ni batili. Huu ndio ukweli. Dalili ya kwanza, sikilize hadithi nitakutafsiria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, haya yatoka kwenye kinywa chake, ana sayyidu waladi adama yauma alqiyama, mimi ni kiongozi, mimi ni mtukufu wa watoto wa Adam siku ya Kiyama. Ndilo lilivyotafsiriwa hili neno ana sayyidun, kunalosema ana raisuhum wa ana akramuhum, kasema hivyo. Kisha kasema wa awwalu man yanshaqu anhu alqabru, mimi ndiye wa kwanza ambao kaburi itapasuka nitoke. Wenye kutufafanulia wakasema kwa kuwa huwa awwalu man yub'athu, ndiye wa kwanza atakayefufuliwa, atakayetoka katika kaburi.
Ndilo kaburi la kwanza litakalopasuka la Mtume Muhammad atoke. Sikiliza vizuri, ya Mtume ndiyo yafaao kushikwa, ya mtu hufaa kushikwa yaafikianapo na neno la Mtume. La mtu likikhtalifiana na neno la Mtume, hatumwangalii mtu alivyo kwa mansabu yake yoyote alionayo, hatumwangalii mtu alivyo kwa pesa zake zozote alizonazo, hatumwangalii mtu alivyo kwa nguvu zake zozote alizonazo. Nguvu ziko katika kuishika dini kwa misingi ya Qur'ani, kitabu cha nguvu, na misingi ya Mtume Muhammad aliyotufafanulia kwenye dini hii. Sikia vizuri ndugu yangu katika imani, na mimi ndiye wa kwanza wa mwenye kushufaia na kupewa jukumu hilo. Ufafanuzi ili mujue tu kwamba kuwa ni batili tu. Aweza kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallama min qabrihi qabla yaumi alqiyama? Hal yakhruju rasulu min qabrihi qabla yaumi alqiyama? Mtume atatoka katika kaburi lake kabla siku ya Kiyama? Sasa hapa pia yafaa kwanza uzungumze na akili yako. Hebu kwanza tuchie akilini, mafumu, tuchie akilini. Watu makaburini watatoka siku gani? Wanufikha fi suri faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Na pindi itakapopulizwa parapanda, kitahamaka watu katika makaburi wanatoka wanamiminika mbio kwenda kwa Mola wao. Sasa hapa Mtume aliposema mimi ni wa mwanzo kufufuliwa, ndiyo wa mwanzo nitakayetoka kwenye kaburini, atatoka ahudhurie nini? Wapi? Sisi tusikiao na nyinyi muambiwao ni kwa kuwa katika hadhara za maulidi Mtume ufanyeje? Hudhuria. Mtu asiseme kwamba kuwa mumekusudia mawahabi kutuataka ndio mulivyo nyinyi katika kila mfungo sita. Tumekusudia mawahabi kuwatoa awamu nas wenye kuvutwa wakavutika wakaona ni sawa na si sawa, halikubaliki kiakili wala halikubaliki kidalili. Mtume atatoka kikweli kaburini, lakini siku ya Kiyama, na akitoka kuna pahala atahudhuria. Jamaa wakatufafanulia, atatoka kaburini atahudhuria uwanja wa mahshar, na uwanja wa mahshar ni uwanja uliokusanywa watu kwa lengo la kuhesabiwa. Sasa Mtume hatoki kaburini kwenda uwanda wa maulidi, hahebwachia kidini tu. Hatoki kaburini kwenda kwenye uwanda wa maulidi, wala hatoki kaburini kwenda kwenye maulidi ya msikitini, wala hatoki kaburini kwenda kwenye maulidi ya barabarani, wala hatoki kaburini kwenda kwenye maulidi ya aina yoyote. Hilo mbali kidalili, akili yenyewe ikiwa wataka haki ya kuvuta kwenye hilo, hatoki. La yakhruju rasul min qabrihi qabla yaumi alqiyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hahudhuri maulidi yoyote, namna mnavyojua kwamba kuwa kuna maulidi makubwa kweli kweli. Hapa mwajua maulidi makubwa ni wapi na wapi. Tanzania, wa Tanzania tunao hapa, wajua maulidi makubwa ni lini? Tena maulidi ya Tanzania le makubwa kabisa ni Shabani mwisho mwisho, na wenyewe huichavuta jungu. Sasa kwa siku husomwa maulidi mangapi? Wajua mimi nataka zile akili za wale ambao pengine maskini huandama hawajapata miangaza. Pateni miangaza kwa akili zenu kukubali hili jambo. Mafumu jamaa? Tayib, kwa siku kuna maulidi ya majumbani, ya barabarani, ya misikitini, ya.
Mtume huhudhuria kote, huhudhuria. La pili. La tatu, akili ndugu yangu itumie. Mtume katika jumla ya heshima zake isome Suratul Hujurati mwanzo mpaka mwisho. Hata sauti kubwa kubwa mbele ya hadhara ya mtume haitakiwi. Sasa ikiwa nyinyi mwasema kwamba kwa kuhudhuria na halikubaliki la kutoka kaburini kuhudhuria kwenye maulidi yenu, na hapo hapo kelele mnazozipiga ni excess, hazitakiwi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii. Na wallahi kule tulipokuwa tukiyashuhudia maulidi vijijini kabla ya hapo, ilikuwa watu kwa mivukucho ile ya kumpenda Mtume namna walivyojazwa kasumba hivyo, basi wakati wa qiyam ndio wakati wa Mtume kuwa hadhir. Sasa wana kelele nyingi sana mpaka wengine wakautanabaishana sema sallu ala rasul huyo. Sasa mwachusa nkurubisha manake huyo ni kelele hizo, ambapo mmoja alikuja tu akamuita kwa sauti ambayo ilikuwa sio inayotakiwa. Yeye uko nje, Mtume uko ndani. Subhanallah. Aya iliyoteremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat asemaje? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum, wale wanaokuita wewe kwa sauti za juu nyuma ya chumba, uko nje ya chumba, wewe uko ndani ya chumba, kupiga ya Muhammad, ya Muhammad, wengi wao hawana akili. Mafumu jamaa. Sasa ikiwa ni mtume uko hai ukimuita hivyo, ukienda ukimuita mtume kaburini ufie. Kukosa akili huwa kwa kiasi gani? Sikuchukana, ni udhahiri wa nafsi. Manake wale Mwenyezi Mungu asema aktharuhum la yaqilun, alimpigia ukelele na mtume uko hai, mtume tu uko ndani, huko nje. Je, mtume akiweko ndani ya kaburi ufie, wewe uko nje ya kaburi hai, ukampigia kelele mtume ni hivi, mtume ni hivi, tukuhisabu vipi? Hayo akili tu yenyewe ufanye nini? Yakubali kwamba kuwa haya hayaingia akilini. Mengine ndugu zangu ni katika imani, wako wa kuwashinda maswahaba katika kumuiga na kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuna tabu ukisema mwasoma maulidi, Mtume alisoma, wao huenda wakakuorodheshea mambo chungu nzima, hili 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 Mtume alifanya. Aweza kwambia ndio hayakuweko maulidi wakati wa Mtume. Kuna mangapi ambao hayakuweko wakati wa Mtume, nyinyi munayo mawahabi kama nini? Feni hizi sichie uwe feni kwenye msikiti wako, mazulia haya chandua, kisha uigonge simiti, usujudu vile vile kama ulivyokuwa msikitini. Yaani ukitukua hoja za kisampuli hiyo huankana kupotezeana wakati na hawa watu, alaysa kadhalik? Lakini haya utayapata katika msingi wa dini na asili yake. Hawawezi maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ati mtume awe alichangaza siku ya sherehe yake kisha akasherehekea na maswahaba wakawa pamoja, jambo hili eti likazima kwenye ulimwengu wetu, lisingezima kabisa. Maswahaba wa kumwiga mtume hata kifungo hana, na watu wakazikata ili mtu akitokea aone mtume kiongozi na wafuasi wake uniform, hakuna kifungo cha kati, hakuna kifungo, watu wote kwa kuzikata. Mtume hana kifungo pale, ili mtu akija muona kiongozi na wenye kuongozwa sawa, ni kweli ni wanafunzi waliohitimu. Maswahaba, mtume uswali kwa viatu na maswahaba wakavaa viatu. Kutumwa Jibrili kumwambia mtume, vua viatu vina najisi.
Mtume akavua, maswahaba vyao safi havina najisi, lakini kwa kuwa Mtume amevua akavirusha, na wao wote wakavua wakavirusha. Mtume akitoa salamu nzima wa viatu, mbona mumevua? Tulikuona wewe. Walikuwa wajui kwamba kuwa wamevua kwa sababu najisi, tumekuona wewe. Kwa hivyo ina maana wako chonjo, lipi atalifanya Mtume tulifanye, lipi alitaka Mtume tulifanye. Leo hili halikuonekana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ukilisherekea. Halikuonekana kwa makhalifa wanne, halikuonekana kwa karni tatu ambazo ni karni bora. Zikaketi jambo hili mpaka karni sita. Miaka mingapi karne sita? Ha? Miaka 600. Salala. Miaka 600 baada ya kufa Mtume huzushwa bonge jabali la bid'a, kisha ikafanywa ndilo jabali la dini. Ittaqullaha ibadallah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wala musimbandike Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo, wala musimnenee urongo kwa ajili ya kumpenda yeye. Sisi sio kwamba kuwa mvaongo hunena uongo kwa ajili ya Mtume. Alikwambia Mtume nena uongo kwa ajili yangu? Alikwambia Mtume ingia vijijini huko na zichongojini huko unene kwamba kwa haya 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 sadaka Mtume, sadaka Mtume? Alikwambia haya ng'ombe wa Mtume, ng'ombe wa Mtume? Ah, si ng'ombe wa Mtume, ng'ombe wenyu, ng'ombe wenyu nyinyi wenyewe, faida yenu. Lakini halizuki la karni hiyo, wewe ukasema kwamba kuwa ndini. Kwenye karni hiyo Qur'ani ilikuwa ishakamilika, ishakamilika, ilikuwa haijakamilika au sio? Yakhi, karni sita baada ya kufa Mtume Qur'ani ishakamilika kichambo. Qur'ani ikiwa ishakamilika kichambo, si yote yatakiwao yako ndani ya Qur'ani, na yote yasiyotakiwa si tumeshabainishiwa na Qur'ani? Kisha upachaje Qur'ani mukalithibitishia lisilokuungwa mkono na Qur'ani? Lakini ningependa akili zifanye kazi, na mpaka sasa ikiwa akili hazitofanya kazi, basi bado hatujakuwa na miamko ya fahamu. Mengi mutaelezewa, mumesikia nyinyi ya kwamba kwa hata saumu ya Ashura Mtume alikuwa kwa nani? Kwa Mayahudi. Basi hivi kweli ukoseza pa kutukua saumu ya suna tukue kwa Mayahudi, lakini hapa kulishindikana kujulikana kitu kimoja. Mimi nawaeleza nini, imekuja tu kwa sababu naambia si ukweli, mporojo tu. Ilishindikana mtu kusema ya kwamba ikiwa Mtume alitukua saumu kwa Mayahudi, tutakuwa na ubaya gani sisi kutukua mazuri kwa Mashia? Lam yatafattan, hakuridhika kuwa mwerevu kulijua hilo. Ni hivi, baba wa Mashia ni nani? Sisi tunasema baba wa mila mizuri ya dini yetu ni Ibrahim. Sikilizeni vizuri, wala msizitazame sura zangu, angalieni kipimo tu cha haya maneno. Baba wa mila nzuri nani ya dini? Ibrahim. Akaamrishwa Mtume Muhammad afuate mila mizuri ya nani? Baba wa mila miovu na tabia mbovu na maasia na ni nani? Ni Ibilisi, au si? Ni Ibilisi. Na baba wa wanadamu ni nani? Si Adam. Na baba wa Mashia ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi, nenda kasomea Tarikhul Khulafa ar-Rashidin, Ya Jalaluddin Suyuti mpaka kuuliwa Uthman radhiallahu anhu, sumu ilichambaa kutoka kwa nani? Sasa huwa umetuambia lipi wewe kusema ikiwa Mtume alitukua saumu kwa Yahudi, sisi tuna ubaya gani kutukua mazuri kwa nchi ambao hatukuona lolote? Kwa sababu hao mashia ukiwasoma sana utakuta kwamba mengi wamedondoa na mpango wa Abdullahi ibn Saba il-Yahudi. Mtume kutukua saumu alitukua kwa ndugu yake na Musa, na hadithi ni nyingi sana. Mtume asema sisi manabii mama zetu ni tofauti, lakini dini yetu mmoja. Kwa hivyo hili alilotukua dini, na kwa kuwa ikiwa hawa walifanya hivi kwa sababu ya Musa, sisi ni haki zaidi, kwa sababu ndugu wetu, dini yetu mmoja. Abadan. Lakini sisi hizi nasema ni abatili, ni batili nyingi zinazosambazwa sana kwenye mwezi tulionao. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni walivyosimama watu. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuweko katika ujuzi walile walilo. Ni mengi kushinda niliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, lakini kuwa huru na akili yako ya kuijua haki na batili, haki kuishika, batili uiachilie mbali. Na mwisho tunawaambia jamaa zetu na kila aliyehudhuria atakayesikia hotuba hii, swaha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas, jogoo amewika, usubuhi imeingia na watu wameamka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin fastaghfiruh.